Ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa Mikel Arteta, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Arsenal pamoja na wachezaji wa kikosi kizima cha klabu ya Arsenal. Lakini pia ulikuwa ni usiku mzito sana kwa Kroenke, CEO ama mmiliki wa klabu ya Arsenal, kwa sababu sasa hivi kichwa kinapata moto kweli kweli. Nani anaweza kurithi mikoba ya Mikel Arteta? Kikosi je, kinaweza kweli kikajitutumua kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri msimu huu? Nani ambaye atarithi mikoba ya Arteta kwa sasa hivi? Ndiyo swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Sasa ndio story kutoka kwa Patrice Evra, nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United ambaye pia alihusika moja kwa moja kuipatia mafanikio makubwa sana klabu hiyo ya Mashetani Wekundu. Bwana ametusanua bwana na kusema kwamba Thierry Henry, raia wa Ufaransa au Mfaransa mwenzake, hakuridhishwa kabisa yani na Granit Xhaka, raia wa Uswisi, kuwa nahodha wa klabu ya Arsenal. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Patrice Evra amefunguka kuwa mchezaji mwenzake wa Ufaransa Thierry Henry, shujaa wa klabu ya Arsenal, aliwahi siku moja kumwalika nyumbani kwake ili waangalie mechi Arsenal, lakini alizima TV mara tu baada ya kuona Xhaka amepewa kitambaa cha unahodha. Na Patrice Evra alizungumza kwamba Thierry Henry alinialika nyumbani kwake tukaangalie game ya Arsenal. Nilienda ila Thierry Henry ghafla alizima TV na kuniambia samahani, siwezi kuangalia, Xhaka anakuwa nahodha wa klabu yangu. Hayo ni maneno ya Patrice Evra, lakini kauli hii bwana ilikuja tu mara baada ya Arsenal kupoteza mchezo huo dhidi ya Burnley usiku wa jana, na Xhaka alitolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumkaba mchezaji wa klabu ya Burnley usiku wa jana, hivyo basi kuigharimu timu kuweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Burnley usiku wa jana. Na Patrice Evra amezungumza hayo kuhusiana na Thierry Henry kuzima TV baada ya kumuona Xhaka hastahili bwana kuwa nahodha wa klabu ya Arsenal. Maswali pia yamekuwa mengi sana kwa sasa hivi. Kile ambacho walikuwa wanakipitia enzi za Arsene Wenger ndicho ambacho pia wanakipitia mashabiki wa Arsenal sasa hivi. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Kroenke amvumilie tu Arteta au kuna hitajika kufanyike jambo hapa kuhakikisha kwamba Arsenal inarudi kwenye piki yake? Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports, we out you.